دوما قريب.
يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza kabisa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kizingatia kwamba usiku wa leo ni moja ya siku za Lailatul Qadr. Kwa hiyo tumuombe atuwafikishe kuupata usiku huu, lakini atuwafikishe kufanya ibada ndani ya usiku huu, na atuwafikishe tupate kabuli ya ibada zetu ndani ya usiku huu. Pia aturuzuku kile tutakachokidhamiria na kukiomba katika usiku huu inshallah. Lakini pia kama tunavyofahamu, leo usiku ndio siku ambayo al-Imamu Ali alayhi salam atakuwa amepigwa upanga na Ibn Muljim ambaye ni ashkal akhirin, na upanga huo ukapelekea shahada ya Imamu Ali alayhi salam katika usiku wa 21 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana tuliahidi kwamba tutaongea kuhusiana na juzuu ya 17 na tukapenda kugusia swala zima la as-sihr au uchawi ndani ya Qur'ani, lakini maal asaf kwa muda ambao tuko nao ni muda mchache na maudhui ni maudhui ndefu pia. Kulikuwa na udharura wa kuangalia kwanza uchawi ni nini, lakini pia kujua kwamba je, uchawi upo haupo? Je, uchawi una athari hauna athari? Qur'ani ina mtazamo gani kuhusiana na uchawi? Riwayati zinaongeleaje kuhusiana na uchawi? Kadhia ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa hii ikoje? Kwa kulikuwa na mambo mengi sana, alafu tungekuja kwenye hukumu ya uchawi na mchawi, hukumu yake ni nini? Sasa inshallah kama tutapata taufiki kwa muda mwingine tunaweza tukalielezea hilo zaidi, lakini kwa leo tuongelee mwanzo kabisa mwa juzuu inapoanza kwa kusema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ukiangalia hii sura, Suratul Anbiya, ambayo iko mwanzo kabisa wa juzuu ya 17, sura hii inaanza kwa kutoa tahadidi kubwa na kali sana. Tahadidi, vitisho, kuwaambia watu watanaba, wazinduke. Na ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii akieleza tukio zima la kukaribia hesabu za wanadamu, akatumia neno iktaraba na wala hajatumia neno karuba. Kuna karuba na iktaraba. Sasa ni maneno mawili tofauti na yote yana maana. Moja ni baligh zaidi, moja linafikisha ujumbe zaidi, moja linatia taukidi zaidi, na lingine la ni ukuruba wa kawaida. Akasema iktaraba linnas, Imekaribia mno kwa watu hesabu yao. Wakati ambapo hesabu za watu, hesabu ya watu imekaribia, tena imekaribia mno, iktaraba, laisa karuba, iktaraba, imekaribia mno. Wakati huo huo, wahum fi ghaflatin mu'ridun, wahum fi ghaflatin mu'ridun. Cha kusikitisha, pamoja na kukurubia, pamoja na kusogea sana hesabu za watu, lakini watu wao fi ghaflatin, wapo katika mughafala, mu'ridun, wakipuuza. Sasa ukiangalia tahdid, kwanza kabisa unahisi huo ukuruba ni mkubwa kiasi gani, hiyo hesabu imekaribia kwa kiasi gani, kitu ambacho kinaonesha wazi kwamba kwa mtu mwenye akili inabidi afanye maandalizi ya haraka ili kudiriki nini ile hesabu yake. Ukiambiwa usiku wa leo ni usiku wa Lailatul Qadr, tumebakisha masaa machache sana, iktarabat Lailatul Qadr. Kwa mtu ambaye anajali kesho yake, kesho kwa maana ya akhera yake, mtu anayejali akhera yake, mtu anayejali mabaada al-maut, lazima muda huu mchache atautumia vizuri kufanya maandalizi ya kuelekea Lailatul Qadr. Itakuwa ni ajabu Lailatul Qadr imekaribia, halafu pamoja na kuwa muda ni mchache uliobaki, ukaendelea au tukaendelea kufanya mambo ya ajabu wakati muda ni mchache. Wanasema kuna nukta ambayo ipo hapa, nukta muhimu sana. Ni kwa nini pamoja na kuhisi, sio kuhisi, pamoja na kutambua 100%, pamoja na kuwa na yakini, uhakika wa asilimia zote kwamba mimi nitakufa, nafasi la kati yangu mimi na kifo changu inawezekana ni thania, ni thania tena, ni thalatha, ni dakika. Muda kati yangu mimi labda na mauti yangu inawezekana ni dakika moja, inawezekana ni sekunde kadhaa. Lakini pamoja na hiyo, huku unapata indhar shadid, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin muridun. Unapata indhar shadid kwamba hesabu za watu zimekaribia, lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba wahum fi ghaflatin muridun, wapo katika ghafla wakiwa wanapuuza. Sasa min jihatin almaut yuraqibuk, mauti yanakujia. Min jihatin, hesabu yako imekaribia. Cha kusikitisha sasa, pamoja na hiyo yakini na huo uhakika, mtu anafanya machafu. Na sababu yake hasa ni nini? Yaani kwa nini wewe ukiona hii ni sumu 100% utaiacha? Ndio sio? Utaiacha kwa sababu unajua madhara yake. Ukinywa sumu maana unakufa. Ukiuona moto hauwezi kukimbilia, unajua ni hatari, hautogusa. Ile yakini yako hapa inafanya kazi vizuri. Lakini nani ambaye hana uhakika, ana shaka kwamba atakufa? Kuna mtu yuko mwenye shaka kwamba atakufa? Hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja. Wote tuna hakika ambayo yumbi ilikuwa inatakiwa tujiandae vizuri zaidi kwa ajili ya hesabu yetu.
Sasa sababu hasa inayopelekea pamoja na kuwa na uhakika kwamba hesabu imekaribia, kifo kimekaribia, kitu fulani kimekaribia sana, sababu inayopelekea kuachana na kupuuza vitu ni nini? Sema ni atawahulu fil maasi. Atawahulu fil maasi, kubobea kwenye maasi. Nastajiru billah, kubobea. La samaha Allah, mtu anabobea kwenye maasi kiasi kwamba akiacha maasi inakuwa ni kuna nuksani kwa upande wake. Hamjawahi kuona watu analewa, mlevi analewa mpaka anafikia sehemu asipokunywa anahisi kwamba ana mapungufu makubwa sana. Yaani wakati mwingine hakuna daa yeye kulewa, lakini kwa sababu kitu kimeshakuwa ni kama vile malaka tena, hawezi kukiacha. Na tuogope sana hii hatua, tuiogope sana kufikia hatua atawaghul fil maasi, atamahud fil maasi, meingia moja kwa moja kwenye maasi. Hata ile khatama Allahu ala qulubihim, ile ni natija ya kwamba wewe hauwezi tena kutoka katika maasi. Kwa Mungu anafanya kama vile kukuthibitishia tu kwamba hapo ulipofikia hautoki. Hautoki. Mukadimati zimekufikisha hapa, hauwezi kutoka. Ni kama vile mtu anajirusha kutoka juu. Ukiwa haujajirusha bado unakuwa na iktiari, sio? Una maamuzi, naweza nijirusha au nisijirushe. Lakini ukishajirusha tu, hata ukijuta nataka nirudi, haiwezekani. Kwa hiyo lazima utaenda chini. Kwa kadhia at-tawaggul fil maasi ni mtihani. Tujitahidi, hakuna mkamilifu. Kamilifu ni Mungu na maasumini. Wengine wote ni jitihada zetu zitufikishe. Hakuna mkamilifu. Lakini kwa juhudi, kwa azma, kwa irada kawia tunaweza tukafika. Sasa katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema iqtaraba linnas. Iqtaraba linnas. Nas ni nani? Yani mutlaqun nas, sah? Watu wote, si ndio? Kwa hiyo kinachokuja sasa kama hukumu au kama natija ya iqtaraba linnas inawashamili wote, kila ambaye yutlaqu alayhi anao insan au annas, hizi hukumu zote zinazokuja zinafanya zinamshamili na zinamgusa. Kwa hiyo iqtaraba linnasi hisabuhum, Zaid min annas iqtaraba hisabuhum, Jaafar min annas iqtaraba hisabuhum, Muhammad min annas iqtaraba hisabuhum. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, ay Zaid min annas fi ghaflatin mu'rid, Muhammad min annas fi ghaflatin mu'rid, Jaafar min annas fi ghaflatin mu'rid. Kwa hiyo yoyote ambaye ni mtu hesabu yake imekaribia, lakini pili, wahum fi ghaflatin mu'ridun, tupo katika ghafla tukiwa tumepuuza. Pamoja na kwamba neno nas yutlaqu ala kulli nas, yani shamilu li jamii annas bidun istithna, lakini kwa qara'in kharijia, kwa qara'in kharijia, kwa kuzingatia vigezo fulani ambavyo viko nje ya aya hii, tunabaini kwamba waliokusudiwa hapa si watu wote, bali watu maalum. Kwa nini? Kwa sababu katika watu wako ambao wako makini sana na hesabu zao. Kila siku kabla hajalala anaangalia nimeingiza nini katika thawabu na nimeingiza nini katika iqab au katika makosa. Kile ambacho kitakuwa ni kizuri istazadahu Allah, na muombe Mwenyezi Mungu ampe ziada, amfanyie zaidi na zaidi, na kile ambacho ataona kwamba ni kibaya akiingiza kwenye akaunti yake, istaghfara Allah, na muombe Mwenyezi Mungu nini? Maghfira. Kwa kuna baadhi ya watu ni mustathnuna na hii hukumu. Kwa hiyo mustathnuna kwa wale ambao wanaojielewa, wale ambao wanafanya jitihada mchana na usiku kuhakikisha kwamba wanafikia daraja nzuri, wanafikia ule ukamilifu ambao min ajlihi khuliqu. Sasa ukiangalia aya inasema iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hii kuwa na ghafla, kughafilika, yani kitendo cha watu kughafilika na hesabu zao pamoja na kwamba zimekaribia, hii inakuwa ni sababu ya i'rab. Inakuwa ni sababu ya i'rab, kupuuza, kupinga. Kwa sababu yake nini? Kwa sababu anta ghafil lidhalika tu'rid, anta ghafil lidhalika tunkir, anta ghafil lidhalika la tahtam. Kwa hiyo ukiangalia hapa sababu na ila ya watu kuwa muridun ni nini? Ni ile ghafla yao, kitendo cha kuwa wameghafilika. Kule kughafilika kwao ndio kunapelekea watu kupinga, watu kupuuza, watu kukataa. Sasa tunaweza kujiuliza kwamba nini hasa maana ya iktaraba linnasi hisabuhum? Nini maana ya iktaraba linnasi hisabuhum? Hii qurba hapa, alqurbu inakusudiwa nini? Huu karibu, huu ni ukaribu. Wapo katika mufassirin ambao wameashiria na kusema kwamba makusudio ya hisab na iktirabu alhisab ni nini? Ni kiyama, yaumul qiyama. Sababu yaumul qiyama moja ya majina yake nini? Ni yaumul hisab, sio? Yaumul hisab. Kwa akasema kilicholengwa hapa, kilichokaribia ni siku ya kiyama, na wakatoa ushahidi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yeye iliposhuka aya hii akasema kwamba ukaribu ambao upo baina bi'thati wal hisab kahatain, akaonesha kwa ishara kwa vidole, anasema bu'ithtu ana wasaa kahatain, kahatain, akiashiria kwamba ni kama vile fasila iliyopo kati ya hii na hii, hii fasila. Anasema muda ambao upo kuanzia kutumwa kwangu mimi kama mtume, kuanzia utume wangu mpaka asaa, mpaka kiyama, ni muda mchache mno, ni kama vile huu muda ambao mbaki, kama hii nafasi.
Nafasi ndogo sana. Ukiangalia nafasi zote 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 zimeisha, imebaki nafasi ni muda mchache sana. Kwa wengine wakasema alqurbu au qurbu alhisab, kinakusudiwa ni nini? Ni qurbu yaumil qiyama, siku ya kiyama imekaribia, siku ya kiyama. Wama adraka ma yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anaisifu akisema al-qari'a mal qari'a wama adraka mal qari'a yawma yakunu an-nas kalfirashil mabthuth wa takunu al-jibal kal'ihni al-manfush. Ha, natija fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu nastajiru billah fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Ni siku adhimu, ni siku nzito, ni siku nzito, ni siku ambayo Al-Imam Zainul Abidin alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika dua Abi Hamza Athamali ambayo ni dua katika dua zinazosomwa katika Layalul Qadr, anaeleza anasema, wamali la abki, ndio wamali la abki wala a'rifu ila ma yakunu masiri. Anaenda anaeleza sasa harakati nzima ya kutoka katika kaburi kuelekea katika uwanja wa mahshar. Wamali la abki, abki li khuruji min kabri uryanan dhalilan. Kwanza kama tunaofahamu, hakuna mtu anazikwa, utazikwa suna mavazi gani, atabaki muda wote huo, talia na ardhi ataisha. Kwa hiyo unatoka katika kaburi yako ukiwa uryanan dhalilan, uko uchi. Na hukumu hii wanaofanyiwa istithna ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya watu wengine wote, hukumu hii itatuhusu. Halafu ukishatoka sasa, ukiangalia upande wako wa kulia hakuna mtu unamuona wa kukusaidia, wala hakuna cha kukusaidia. Lakini ukiangalia upande wako wa kushoto pia hakuna wa kukusaidia. Andhuru marratan an yamini wa ukhra an shimali fala ara man yu'inuni. Kila mtu na amali zake na mambo yake, kila mtu. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ni siku nzito. Kwa hiyo akasema kwamba ni nini muradi na makusudio ya iktirabu alhisab ni yaumul qiyama. Lakini wengine wakasema iktirab haina maana kwamba ukuruba wa kiasi hicho, hapana. Wanasema kilicholengwa hapa ni kwa kuwa kullu ma huwa atin fahuwa qaribun, kullu ma huwa atin fahuwa Karibun, chochote ambacho kinakuja kinakuja karibu, mwisho wa siku kitafika, kitafika. Kwa hiyo akachukua mathali inasema kwamba kullu ma huwa atin fahuwa karibu, akisema hapa kilichokusudiwa ni hivyo, yaani si kwa maana kwamba kiyama kimekaribia sana, sijui bu'ithtu ana wasaa kahatain au iktaraba, ni lafdh au ni fi'li yadullu ala alqurbi bitakid akthar au la, sema hakuna hiyo. Kilichokusudiwa ni kwamba kiyama kinakuja, na kwa kuwa kinakuja kitafika. Kwa hiyo huu karibu sio ukaribu kwa maana labda ni muda mchache sana umebaki. Ni kwa sababu kiyama kinakuja, wa kullu ma huwa atin fahuwa karibu. Al-Qurtubi ni katika mufassirina wa ahli sunna. Tafsiru al-Qurtubi, ipo tafsiri inaitwa Tafsiru al-Qurtubi, ni katika maulama na mufassirina wa ahli sunna. Yeye ihtamala an yakuna alhisabu huna isharatan ila alqiyamati as-sughra ay al-maut, ay al-maut, lianna juz'an min al-muhasaba wa juz'an wa jazaa'u al-a'mal yasilu ila al-insani hina al-maut. Zan akasema hesabu hapa iliyokusudiwa nini? Ni al-maut au al-qiyamatu as-sughra. Man mata faqad qamat qiyamatuhu, si ndio? Man mata faqad qamat qiyamatuhu. Ni kwa nini? Kwa sababu ukiwa hapa unakuwa na fursa ya kuongeza matendo mema, kama vile una fursa pia ya kufanya nini? Mabaya. Lakini ukishakufa enta, habari yako imeisha. Inabaki mambo ngapi? Matatu, sio? Sadaqatun jariya, waladun salih, ilmun yuntafa'u bihi. Bas, vingine vyote unakufa, hauwezi kutenda. Yani wewe inabidi usubiri tu watu wakusaidie, basi hakuna mtu. Kwa hiyo akasema kwamba hisabu hapa iliyokusudiwa, iktaraba linnasi hisabuhum ay mautuhum wa hiya alqiyamatu as-sughra, kwa ni mauti yao. Kwa nini anasema hivyo? Anasema kwa sababu juz'an min aljazaa yakunu fi madha inda almaut wa fi alqabr. Sema sehemu ya adhabu au ya malipo, sehemu ya malipo yako kama ni mema au ni mabaya, sehemu ya malipo yako ni wapi? Moja, yani sehemu katika sehemu za malipo ni wapi? Ni pale unapokufa na unapoingia kaburini. Na ndio maana wanasema alqabru rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran nastajiru billah. Kwa akasema ni alqiyamatu as-sughra ambayo ni mauti. Lakini ukisoma siyaki ya aya haionyeshi kitu cha namna hiyo. Ukisoma siyaki ya aya haionyeshi kitu cha namna hiyo. Yaani aya ukisoma inaonyesha wazi kwamba ni alqiyamatul kubra, iktaraba linnasi hisabuhum, iktaraba linnasi hisabuhum, watu wote. Yaani haiwezekani kama ingekuwa ni bimaana almauti, mauti yako yamekaribia na mauti ya fulani yamekaribia na mauti yangu yamekaribia, hapo kuna tofauti, si ndio? Kuna tofauti. Ukaribu wa mauti kwa upande wangu mathalan na upande wa Zaid minan nas ni tofauti. Inawezekana huyu ana miaka 20 mbele, huyu ana siku moja mbele, huyu ana sekunde ngapi mbele, huyu ni hivyo. Kwa baadhi ya mufassirina wakasema la, kilichokusudiwa hapa ni alqiyamatul kubra, ambaye ni hukumu sasa nafidh kwa watu wote biduni istithna, kwa watu wote.
Kwa iktaraba linnasi hisabuhum, sema siyaki al-aya yenyewe haikusaidia, inaonyesha wazi kwamba makusudio hapa ni alqiyamatul kubra. Na ndio maana Sheikh Makarim Shirazi Allah yutawil bi umri akasema illa anna dhahira al-aya nadhirun ila madha ila alqiyamatil kubra. Baada na wakati هذه الساعة صحيحة؟ صحيح؟ 4 دقائق. ها؟ جيد. ثم يقول ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وماذا؟ وهم يلعبون. صح؟ وهم يلعبون. Aya iliyotangulia imesema wahum fi ghaflatin muridun. Anaanza sasa kueleza sasa hiyo kuwa kwao na mghafala, lakini pia kuwa na nini? Na i'rab, yani kupuuza, kughafilika kunakopelekea kupuuza. Anasema sehemu ambazo zimepelekea hivyo, au moja hizo sehemu ambazo zimepuuzwa, watu wameghafilika na wakazipuuza ni nini? Ma yatihim min dhikrin muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Mawaidha, utajo, dhikri yoyote inawajia, dhikri mpya, dhikri mpya, utajo mpya, mawaidha mapya yanapowafikia, madha illa istama'uhu, wanasikiliza, wahum yal'abun, wanacheza, wanafanya istihza. Sasa hii wanasema ni moja ya zile masadiki za nini? Za alghafla allati tuaddi ila al-i'rab wa hum yal'abun. Nasema ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu yastami'una ilayhi wa hum yal'abun. Zan halata kaunihim la'ibin la yahtamun. Kwa ni tatizo hili, ni tatizo. Lakini baya zaidi, lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zinafanya lahu, nyoyo zao zinafanya lahu. Kwa natija sasa ya wewe kuwa ghafil na kuwa murid, inakuja sasa ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa sama'uhu wa hum yal'abun. Thaniyan lahiyatan qulubuhum, nyoyo zinafanya lahu, nyoyo zinafanya mchezo, nyoyo hazipo serious katika nini? Katika ibada na katika amani.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran,